Na mtazamaji, waziri wa leba Simon Chelugui amewahakikishia watahiniwa katika kaunti ya Baringo kuwa serikali itafanya kila juhudi kuhakikisha wanafanya mitihani yao ya kitaifa salama. Wiki moja kabla ya mitihani ya kitaifa ya darasa la 8 na kidato cha 4 kuanza, watahiniwa katika kaunti ya Baringo, maeneo ambayo yalikuwa yamefurika na madarasa yao kusombwa na maji, wanahofia atakayojiri wakati ambapo baadhi ya maeneo katika kaunti hiyo yameshuhudia utovu wa usalama. Chelugui alizungumza katika shule ya upili ya Salabani, eneo ambalo wanafunzi wamelazimika kusomea chini ya miti.
Ningeomba serikali waweze kuwa na mpango ya kuhakikisha ya kwamba hao wanafunzi watafanya mtihani yao ya kidato cha nne ama darasa la nane kwa njia ambaye haitakuwa vikwazo kwao, kwa njia ambaye watakuwa na pahali pa kusoma vizuri, watakuwa na pahali ya kulala na watakuwa na pahali ya kufanya mtihani yao kama wanafunzi wengine Kenya, wapatiwe equal circumstance kama wanafunzi wengine.
All candidates in Baringo, either in Tiaty or the flood affected areas in Baringo, are going to sit for their exam. No child, all arrangements, no child. Kama ni kutumia boat, watatembea na boat. Kama watatumia gari, watatembea na gari. Na watahakikisha kwamba watoto wote ambao wamesajiliwa kufanya mtihani mwaka huu watasaidiwa kufanya mtihani na kupata makaratasi ya kufanya mtihani kama wale wengine wa Kenya ambao watakuwa wanafanya mtihani.